Ni kwa muda mrefu kumekuwa na tetesi za Baraka the Prince kuachana na mpenzi wake NAJ. Sasa leo amefanya interview na kituo cha Clouds FM kupitia kipindi cha XXL na ameweza kuthibitisha kwamba hawako tena pamoja, yani penzi lao limevunjika baada ya kudumu kwa muda mrefu sana.
Kwamba ilikuwa yeah,
Yani sema tu yanachosha tu, tunaelewa.
Story kama hizi.
yanachosha.
Story
Kaka, bado uko na Najma?
Oho.
Ah, no, hapana.
Sema penzi jamani.
Yanachosha.
No.
Ma long distance hayo, mtu yuko London, yuko Dar es Salaam. Kwa hiyo break up.
Yeah.
We
Tuna muda, tuna almost karibia 8 months.
Kaka.
usiniambie.
Eh.
Mimi hii habari ya kwangu sio nzuri. It's a bad news kwangu kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya couple ambayo nilikuwa naipenda.
Kwa
So the reason ni nini?
Ile black and yellow, black and yellow.
You know hivyo.
Fuata anko.
Oe, oe, oe.
Hata katoto hatujapata Baraka.
Una open hapo? Una open?
Kuna kakiu.
Ah, sometimes unajua inatokea, afu sio kwamba ilikuwa kwa ubaya, lakini inapofika hatua watu mnashindwana, mnapeana time. Kwa hiyo mimi na Najma sio kwamba tuna matatizo hatuzungumzi. Hata mara mwisho nakuja kwenye XXL amenitakia show njema na nini. Kwa hiyo we good, lakini sio tena ile relationship kama zamani kwamba ilikuwa yeah,
Yani sema tu yanachosha tu, tunaelewa.
Story kama hizi.
yanachosha.
Story.
Alright, so huyo ni Baraka the Prince leo kupitia show ya XXL ya Clouds akiweka wazi kwamba yeye na Najma hawako tena pamoja, wana miezi 8 tangu waachane, au sio? Na zilikuwa ni tetesi tu, so leo ameamua kuthibitisha yeye mwenyewe. Anyway, ni maisha na mwisho siku maisha haya inabidi yaendelee. Kuna muda utakuwa na mtu lakini ndio hivyo, kwa muda ambao wamekuwa ni muda mrefu sana ambao wamekaa pamoja, lakini huwezi kuamini kwamba leo tena hawako pamoja, ingawa kama mwenyewe alivyosema hapa wao sio maadui, ni washikaji, wanapiga story kwa maana ya kuzungumza mambo mengine, lakini sio tena kama wapenzi, ni mtu na rafiki yake, au sio? Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia fahamu Baraka the Prince ana ngoma yake, so chukua time yako pia kwenda kumsupport kwa kutazama kazi yake mpya, na nafikiri pengine kama umeitazama utakuwa na mengi sana ya kuniambia umeionaje hapo kwenye sehemu ya comments, and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.